Movie inaanza, Mwamba anafundisha watoto wa chifu kutikisa makalio kabla ya kuwatorosha na kuwapeleka mjini. Anasema hapa atacheza mmoja mmoja, afu baada ya hapo mimi nitaonyesha staili mpya ya Harmonize ya kujitupa. Akawauliza tunaanza na nani? Chope Dawa akasema tuanze na Ulima. Ulima kaingia kati, tikisa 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 mama tikisa, Chope Dawa sasa eh. Mwamba naye akaingia kati, staili ya Harmonize sasa hapo, moja eh. So hivyo hivi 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 hapo kajitupa kama Harmonize. Huyu mwamba anaitwa Peter C, anatokea katika jiji la Lagos huko nchini Nigeria. Ni storyteller. Ameamua kwenda kwenye kijiji cha Yumasi ambacho kinasadikika kinaishi watu kwenye karne ya 15. Lengo lake kupata story na kuchukua video na picha za watu wanaoishi katika karne ya 15 na kwenda kuzipublish mjini. Mwamba anaingia katika kijiji cha Yumasi, anamkuta mrembo anachuma mboga, anamsalimia, "Hello, how are you?" Mrembo akashtuka, maana hajawahi kuona mtu wa namna hii na kuamua kukimbilia mtoni kwa rafiki yake. Mwamba ikabidi amfukuzie maana hana mwenyeji. Mrembo anafika mtoni huku akiwa anaogopa, ni mbio tu. Anaita Ure. Ule anamuuliza kuna nini? Njoo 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 njoo. Anamuuliza kuna tatizo gani huko? Anamwambia nimemwona mtu hata simjui, anaonekana ni mgeni kabisa. Wakawa wanashangaa atakuwa nani huyo? Mara mwamba naye anatokea, wakamwambia wewe wewe, nitakupiga, baki huko huko, nitakupiga na chungu wewe. Mwamba akabidi arudi kwa kasi ya SGR, kila mmoja akajificha, wakawa wanamchungulia kama atakuja tena. Ule akamwambia mwenzake tuondoke. Mwamba baada ya mwendo mrefu wa kutembea na bila kula, ikabidi ajipumzishe kwenye mti. Kumbe Ule na mwenzake wakawa wanamfuatilia na kugundua alipo, wakawa wanamnyatia taratibu, mmoja kapita kushoto, mwingine kapita kulia. Ure akamsogelea usoni na kuhakikisha amelala, akamwambia mwenzake amelala, chukua gogo umpige nalo. Mrembo akachukua gogo, kisha akawa anamsogelea taratibu, mwenzake anamwambia piga usichelewe. Mara akampiga nalo kichwani, mwamba akadondoka chini. Wakawa wanamsogelea taratibu kuhakikisha amekufa au bado. Urema akamwambia Ule, huenda ametoka mbinguni huyu, na amewezaje kufika huku? Ule akasema hata mimi sijui, huenda amepotea njia. Mwana mwamba akaamka, akawa anashika kichwa, haelewi kilichotokea. Warembo akaogopa, wakashikana, wakasema tumekwisha. Mwamba akanyanyuka na kuangalia huku akijishika kichwani kama damu zinavuja. Ule na Urema ikabidi wapige magoti waombe msamaha, wakasema tusamehe Mungu. Mwamba akaona oo, kumbe unajua mimi ni Mungu. Ule akasema tusamehe watumishi wako, hatukujua tulichokifanya, tunaomba usituhukumu. Mwamba akaanza kunguruma Warembo wakawa wanaogopa. Mwamba akanguruma tena na kunyanyua mkono, wasamehe, kisha akamwambia dhambi zenu zimesamehewa. Warembo wakashukuru, asante Mungu, na kunyanyuka. Mwamba akanguruma tena na kukaa, kisha akamwambia Mungu ana njaa. Wakashtuka, akamwambia pigeni magoti. Uli na Urema wakapiga magoti. Mwamba akauliza wewe jina lako nani? Chopedao akajibu Urima. Urima, na wewe na kunguruma. Akamwambia jina langu Urema. Mwamba akasema nimetembea kwa siku 5 bila chakula, bila maji, nina njaa, nataka kula. Je, mna mkate? Warembo hawajui ni nini, wanaulizana Donafai. Mwamba akaona hapa kazi ipo, akanguruma tena Je, mna mbuzi? Mungu anataka mbuzi. Warembo akasema ndiyo tunazo. Chakula cha kuku, Mungu anataka kula, nataka mbuzi. Wakati huo kumbe walinzi wa kijiji wamekuja, wakaambia Urima na Urema wakae kimya. Mwamba akaendelea, Mungu anataka kuku na mbuzi mkubwa. Mara akapewa rungu la kichwa na kuzimia. Warembo wanasema Mungu amekufa. Mwamba akabebwa kwenye machela kijiji juu juu, huku Urima na Urema wakiwa nyuma, wakiogopa Mungu asije akaamka ikawa shida. Mwamba anastuka, anawauliza mnanipeleka wapi? Walinzi wanamwambia nyamaza huko. Mwamba anapiga kelele, nisaidie, nisaidie jamani, jamani mimi sio Mungu, nisaidie. Mwamba akawa anapiga kelele tu, akapelekwa paka kwa chifu wa kijiji. Mwamba akajaribu na yeye kukunja sura, maskari hawana habari, ikabidi atabasamu tu, lakini hakuna hata mmoja aliyemchekea. Akaona hapa nimekwisha, akajuta bora hata asingekuja. Mwamba akawa anajaribu kujitetea kwa lugha ya Kiingereza. Urema akamwambia chifu, hiyo ni lugha ya Mungu. Mwana anashangaa akasema nafikiri anawasiliana na Mungu. Chifu, ujue utapata matatizo. Mwamba akasema hapana, siongei na Mungu. Chifu akamuuliza ulikuwa unasema nini? Akamwambia nilikuwa nasema nampenda kila mtu hapa, yani nilikuwa natazama kikapu alichovaa huyu jamaa, yani clown, hivyo ndivyo nilikuwa nasema. Mtoto wa chifu akafoka, unawezaje kupandisha sauti mbele ya chifu? Kwa hiyo unamuita baba yangu utikuu? Mwamba anasema sijasema utikuu. Chifu akamuuliza umesemaje? Nimesema unaonekana kama rafiki yangu wa Big City, hivyo ndio nimesema. Chifu akamwambia kijana, unanikumbusha mtu aliyeniambia baba yangu alipokuwa ananihadisia stori za zamani, tofauti alikuwa na ngozi kama zeruzeru. Mwamba akasema ni kweli, mimi kama nyie tu. Sawa, hebu tuambie unatoka wapi? Akamwambia mfalme, natokea Lagos kwenye jiji kubwa. Akamuuliza liko wapi hilo? Akamwambia ni mbali sana kutoka hapa, ni mbali mfalme. Mtoto wa mfalme akamuuliza una uhakika? Akamwambia ndiyo na uhakika. Chifu akamuuliza unaitwa nani?
Akamwambia jina langu ni Peter C. Mzee mmoja akauliza Petasi matusi? Mwamba akasema sio Petasi, Peter C. Peter C ni jina, sio matusi. Baba yangu ni Nyoruba, mama yangu ni Mzibo, ni sawa na kabila lako. Chifu akamuuliza kijana, umejuaje kuhusu sisi? Kwenye kitabu mfalme, nimefanya utafiti juu ya watu wa Yumasi. Ndiyo mfalme. Kwenye kitabu umesema? Ndiyo mfalme, watu kwenye jiji kubwa hawajui kama kuna eneo kama hili. Chifu akamuuliza umekuja kufanya nini? Akamwambia mimi ni mwanasimulizi, nimekuja kufanya utafiti juu ya hili eneo na kueleza watu wa jiji kubwa juu ya hili eneo, kwa hiyo watajua zaidi juu ya watu wa Yumasi. Chifu akamwambia kazi yako ni nzuri, karibu kwenye ardhi yetu na nitakupa nyumba ya kukaa. Mwamba akafurahi ile kinoma noma, akamwambia kama ile nyumba ya Diamond kule.
Eh? Ah, my king, sorry, like that one over there.
Akamwambia haina shida, nitaweza kukodisha, nina hela. Chifu akamwambia haina haja ya kunipa pesa, huku hatutumii pesa. Chifu akamwambia huko nyuma kabisa wamishonari walikuja na walikuwa wanaongea lugha yao, lugha ya Kiingereza. Na mwisho kijana, nakupa nyumba ya kukaa mpaka utapojisikia kuondoka. Mwamba akainama na kumshukuru chifu. Mtoto mfalme akamwambia baba, una uhakika umefanya maamuzi sahihi? Chifu akamwambia ndiyo, hebu tulia mwanangu. Prince anaonekana kama hajamkubali Mwamba. Mwamba akatoka nje kwenye nyumba aliyopewa na chifu akiandika utafiti wake kwenye laptop. Kumbe Urema na Urima walienda kumwita mwenzao na kuwa anamchungulia. Mwamba akawaona akasema, msijifiche, nimewaona, msijifiche, hebu njoeni. Warembo wakawa wanakuja kwa aibu na kumsalimia, habari yako Big City Man. Mwamba akasema nani Big City Man? Ina maana mjawahi kufika kwenye jiji? Akamwambia unatudanganya. Mwamba akasema siwadanganyi, nyie ni kama washikaji, nayoeleza ni ya kweli. Urema akamuuliza kwa hiyo umetukasirikia? Kwa nini nikasirike? Wakati huo warembo wanaishangaa laptop. Mmoja akauliza hiyo ni nini? Jamaa akamwambia hii ni kompyuta. Kogin kompyuta, hebu ngoja niwaonyeshe kitu. Mwamba akaonyesha video ya jiji la Lagos, wakashtuka. Mwamba akawauliza mmependa eh? Urema akauliza huku ndio watu wanakwenda wakifa? Mwamba akacheka sana na kushangaa na kupiga miguu chini, amini anachokisikia. Akamwambia hii ni sehemu ya watu wanaishi, hawajafa. Hii ni video tu ya Big City. Urima akauliza na hiyo ni nini? Mwamba akamwambia hili ni gari, huwa watu wanaliendesha kwa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, mmenielewa? Mmoja akamwambia turuhusu na sisi tuingie ndani ya hili jiji. Mwamba akasema usijali, tutaingia mbona. Warembo akawa wanafurahi tu, hawaamini wanachokiona. Mwamba akawauliza mnataka kwenda kwenye Big City? Wakajibu ndio. Mwamba akamwambia naomba mgeuke nyuma mnionyeshe mlivyobarikiwa. Warembo akasema hilo tu haina shida. Wakati jamaa anasubiri kuangalia makalio, mmoja akanyanyua laptop kwa nguvu. Mwamba akapiga kelele kisha akaichukua na kumwambia naomba kila mmoja ashike aweke baraka za kwenda Big City. Akamwambia ngoja niweke laptop ndani mkanionyeshe makalio yenu vizuri. Alipotoka akamwambia haya twende sasa. Warembo hawaamini kama watakwenda kwenye jiji walioliona kwenye laptop. Wakiwa njiani, Mwamba anasimulia stori za jiji la Lagos. Warembo wanafurahi sana, mchizi safari yake imeanza kuwa tamu. Warembo akampeleka Mwamba kwenye mti mmoja mkubwa na kumwambia hapa ndio sehemu tunaitumia kucheza, kwa hiyo kila mmoja anaweza kucheza. Akamwambia msinitanie, hebu nionyeshe mnavyocheza. Ule akaanza kutikisa makalio na kudansi, wakawa wanamwangalia. Ehe, ehe, ehe. Akamwambia Uremu na wewe ingia kati tukuone. Uremu naye akaingia kati, akawa anaonyesha manjenje ya kucheza, akawa anacheza na kumpigia makofi. Kisha akaingia Chopedawa Urima, na yeye akaanza kutikisa makalio. Mwamba naye akasema ngoja na mimi niwaonyeshe style ya Lagos na Tanzania. Mwamba akaanza kuwafundisha style za kucheza. Turuke wote kama Harmonize. Kisha akamwambia tuondoke mkanionyeshe zaidi. Wakati wako njiani wanarudi, Prince na walinzi wakawa wanakuja. Walipomwona wakamsalimia, sura akaikunja kweli. Mwamba akamwambia samani Prince, naomba nikupige picha. Mwamba akamwambia tabasamu Prince. Prince amwelewi, anahema tu. Warembo akamwambia Mwamba, njia hii huku, tupite huku. Prince akawa anaangalia tu hawamalizi, anatamani kwa meza, akaamua kuondoka zake. Walipofika eneo la tukio, akawa anapiga picha warembo, akamwambia tabasamu, weka pozi lingine. No, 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 hapana, sio hivyo, sitaki ukae hivi, nataka upozi hivi, unatakiwa ukae hivi na utabasamu, sawa? Mrembo akaweka pozi, Mwamba akawa anapiga picha huku wenzake wakifurahi. Kila mmoja akahakikisha anapiga picha kwa mapozi tofauti tofauti ili picha zitoke nzuri, akauze mjini Lagos. Akaonyesha kwenye kamera, kisha akaziweka kwenye laptop na kuwaonyesha, wakabaki wanashangaa. Chopedawa akasema mimi mzuri, wakajiangalia walivyopendeza, hawaamini. Mwamba akamwambia nyie ni warembo sana, sijawahi kuona kama nyie kwenye maisha yangu. Ule akasema ah, jamani, mbona kama unatujaza? Mwamba akasema niko serious, ujue nini, nikishamaliza kuziedit hizi picha na kwenda kuliweka kwenye cover la kitabu. Wakafurahi sana, wakasema hiyo safi sana. Wakamuuliza hebu tuambie stories za Big City. Mwamba akauliza wapi nianzie? Hebu tuambie kuhusu watu. Ndiyo, watu jinsi wanavyovaa tunataka kujua. Akamwambia mkifika kwenye Big City watu watashangaa mnavyovaa kama squid. Ule akamuuliza umetuambia sisi ni warembo ambao hujawahi kuwaona, sasa kwa nini unatuita masquid? Mwamba akamwambia hapana, sijaambia nyie masquid, nazungumzia mnavyovaa kitamaduni. Sorry kwa kunielewa vibaya, hebu Nyanyukeni, nyanyukeni. Warembo wakasimama, akawambia nionyesheni uzuri wenu wote. Warembo wakanyanyuka na kuanza kumtingishia makalio. Mwamba akawambia wote tunakwenda mjini, tunakwenda big city. Warembo wakafurahi kinoma noma na kukumbatiana, huku Prince kama kawaida yake anadanganya warembo wa kijiji kama atawaoa na kuwapelekea moto porini. Hapa yupo porini anamsubiria Urima. Mara Urima akatokea na kumsalimia, akamwambia Uri mchumba wangu, uko poa? Akamwambia niko poa, umenifanya nikusubiri sana, nini kimetokea? Akamwambia samani sana, babangu alinituma sehemu. Prince akamwambia sawa, la msingi upo hapa kwa sasa, unaonekana mzuri sana leo. Akamwambia nadhani tunaweza tukaingia porini tukanyanduane. Maana akasikia sauti zikimsalimia, heshima yako Prince. Prince anashangaa, anamuuliza Urima, kinaendelea nini? Nilikwambia uje peke yako. Uri akasema ndiyo, ila nilifikiria itakuwa busara tukija pamoja, maana ulinitongoza peke yangu kabla yao, na ninakwenda kuwa mke wako, na pia umetuahidi wote utatuoa. Prince akamuuliza kitu gani unazungumza wewe? Uri akamwambia unachojaribu kufanya, sisi tushagundua mchezo wako unaocheza katika hiki kijiji. Umefanikiwa kuwalaghai wanawake wengi, lakini sisi huwezi kutudanganya, tuna akili zaidi yako Prince. Ule akamwambia my prince, sisi hatukuhitaji. Prince akawaka, unawezaje kunifundisha kwenye ufalme wangu? Ule akasema ndiyo, tunakufundisha, maana ndio utakuwa na heshima na hatuwezi kuvunja urafiki wetu kwa ulaghai wako. Tafadhali naomba utuache. Na kuondoka zao na kumwacha Prince akiwa na maugwadi. Prince akawa anafoka, mimi ndio prince wa huu ufalme, hivyo naweza kuoa mwanamke yoyote ninayemtaka. Baadaye Ure, Urima na Urema wakakutana kwenye mtu wanaokutanaga na kucheza nyimbo zao za kienyeji. Baadaye wakaagana. Kumbe Urema akurudi kwao, akaenda kwa Peter C, akajiweka sawa ili mwamba akimwona avutike naye. Mara akagusa kichwa na Urima akamuuliza, unafanya nini hapa? Hebu nikuulize, hapa ndo nyumbani kwenu? Na wewe hii ndio nyumba ya mamako? Wakati wanazozana, Ule akatokea, wakamwambia njoo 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 njoo, acha kukimbia, hebu njoo njoo njoo, haina haja ya kujificha, tumekuona. Kuniona ndio nini? Kwani hii nyumba ya baba yenu? Kwa hiyo hapa ndo ulipotuambia unakwenda kwa mama yako, hii ni nyumba ya Peter C. Wakati wanazozana, mwamba akatoka ndani. Walipomuona wakatabasamu kama walikuwa wagombani vile. Akasalimia, hello, how are you? Akasema poa. Mwamba akasema nilisikia kelele nikajua chief katuma watu waje kucheza mpira hapa, ila karibuni sana, nimefurahi mmekuja. Akamwambia hebu kaeni hapa kwenye benchi. Warembo akasema hapana, tukikaa ndani itapendeza zaidi. Mwenzake akamwambia hapana, tutakaa nje. Mwamba akaambia jamani, warembo nyie mnanifurahisha sana, na kuingia ndani. Ule anataka kuingia ndani, Urima akamshika ule akampiga na kalio akamuumiza kwenye kijiji. Ule anataka kuingia, Urema akawa anamzuia. Baada ya kukaa, Urema akamuuliza Mwamba, hujatueleza kwa undani tunawezaje kufika mjini? Mwamba akamwambia kama mnataka kufika kwenye big city utatakiwa kutembea siku 3 kufikia mto. Baada ya kuvuka mto unavuka na ngamia. Baada ya hapo una siku 2 za kutembea kabla ya kupata gari la kwenda big city. Wakashangaa, mama, nani ataweza? Urima akasema mimi nitabaki hapa hapa kwenye kijiji. Urema akasema hata mimi nitabaki, sitaki kujipa stress. Ule akamwambia sitaki kusema kwamba umefanya kitu kibaya huko mjini ndio ukaja kwenye kijiji chetu, lakini kama hivyo ndio safari utakavyorudi, kusema kweli hatuwezi. Mwamba akasema hapana, msinielewe vibaya, sio ngumu. Yaani nikishamaliza kuandika hiki kitabu serikali itakuja hapa na kujenga barabara, kwa hiyo hakutokuwa mbali. Urima akauliza serikali ndio nini? Mwamba akamwambia okay, serikali inaongozwa na watu kama vile chifu na wasaidizi wake. Kumbe ndio hivyo, nimekuelewa Peter C. Baadaye ule Kamri akamletea chakula Mwamba, akamwambia inaitwa koloba, chakula cha kiasili, nahisi na wewe unakipenda. Chochote ninachopenda nataka na wewe ufurahie, hata nikiolewa na wewe. Mbona kama moimoi? Hapana, hiyo ni opa, we kula tu, najua utaipenda. Baadaye akamuuliza Mr. Peters, lini utarudi kwenye big city? Akamwambia sio muda mrefu. Basi naomba uondoke na mimi. Unataka niondoke na wewe kwenye big city? Ndiyo. Unataka unifuate? Ndiyo. Akamuuliza vipi kuhusu familia yako? Usijali kuhusu mama yangu, najua jinsi gani ya kuongea naye. Kweli marafiki zako je? Tafadhali naomba usiwaambie juu ya hili, hawataki kwenda, hivyo sitaki mtu wote kunidiscourage. Baadaye ule kambi akamwaga akamwambia nitakuona baadaye, akimshika kifua Mwamba. Mtoto akawa anaondoka huku akimtikishia Mwamba makalio. Mwamba akabaki mama, huku akimsindikiza kwa macho ule Kamri. Mwamba amini mtoto anakwenda kumpa dodo Lagos. Akavua shati na kukaa ili ale vizuri chakula alicholetewa. Wakati anatoka ule Kamri akakutana na Prince. Prince akamwita Kamri, ule akamsalimia, akamuuliza kwa hiyo unatoka kwenye nyumba ya kijana anayetoka kwenye big city? Akamjibu ndiyo. Oh, kumbe hii ndio sababu unakataa kuolewa na mimi. Akamwambia mimi sivutii na wewe hata kidogo my prince, huo ndio ukweli. Kwa upande wangu mwanaume kutoka big city ndiyo gentleman, sio kama wewe my prince. Na kumomba samani na kuondoka. Mwamba wakati anakula, mtoto wa chifu akawa anakuja kwa hasira. Alipofika akampiga na fimbo yake mkononi kichwani. Mwamba akastuka na kusimama, akamwambia karibu mkuu prince.
Prince akanyanyua mguu wake na kukanyaga chakula cha mwamba. Akamwambia, unafikiri unaweza kutoka popote unapopajua na kunichukulia mali yangu? Mwamba akamwambia, mbona sikuelewi? Unielewi nini? Nazungumzia mchumba wangu. Nataka kufundisha kitu usichokuja kusahau katika maisha yako. Bado sijaelewa unazungumzia nini. Nazungumzia mchumba wangu. Nadhani ulipotoka hujafunza kumheshimu mtoto wa mfalme. Akamwambia mlinzi, mchukueni. Mwamba akasema, sijamgusa mchumba wako wala mchumba wa mtu yoyote. Prince akamuuliza, nani kati ya wale umelala naye? Akasema, sijalala na mtu yoyote Prince. Kiukweli sijamgusa yoyote, niamini. Akamuuliza, hujalala na yule mwenye makalio makubwa makubwa? Akasema, sijamla, na hapa kweli sijamla. Yule mwenye makalio sijamla. Usidanganye. Sikudanganye Prince. Akamwambia mshushe chini. Mwamba akamshusha. Mwamba akamshukuru Prince. Prince akasema, usinishukuru, nataka uondoke kwenye ufalme na usirudi tena. Kama utarudi nitakuonyesha mimi ni nani. Nitakuua, nitakata mwili wako katikati na kuutupa porini. Kama utarudi tena hiko ndo kitakukuta. Na kuambia walinzi tuondoke. Mwamba akabaki anashangaa tu, haelewi. Wakati anaondoka akamchungulia, kisha akajisemea, kumbe huyu Prince anijui mimi eh? Unijui mimi ndio maana unaropoka tu. Yaani ungejaribu kunisogelea tu ningekunyoosha. Hebu rudi tena, nitakupa. Ule Kambli alipokuja mwamba akawa anawaka. Prince yako kumbe anijui mimi ni nani. Kama nikipigana nitavunja kila kitu cha ufalme hapa. Nitavunja kila kitu kwenye hiki kijiji. Stani nakwambia, kwa sababu yako tu ningefanya vurugu kote hapa, na ninajua baadaye angekukamata. Mimi nikasirika, nikipata uchizi naruka mateke yasiyojulikana staili. Ule akamwambia Peter C, tafadhali kuwa mpole, hebu kaa chini. Kisha akamwambia naondoka kesho. Kesho? Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu natakiwa niondoke, nishapata vyote nilivyokuja kutafiti. Ule akamuuliza, je, na mimi itakuwaje? Kwa hiyo utaniacha? Nishakwambia kama upo serious nenda kapaki vitu vyako tuondoke. Ule akasema basi sawa, nitaenda na kupaki vitu vyangu kwa sababu nataka kwenda na wewe. Mwamba akafurahi, umekubali kwenda nami? Ndiyo. Una hakika? Ndiyo. Akamuuliza, vipi kuhusu familia yako? Nishakwambia najua jinsi ya kueleza, hakutakuwa na tatizo. Ule akanyanyuka na kwenda kupaki vitu vyake. Mwamba huku anafurahi anasema, jamani jamani, nafikiri Mungu anafanya kazi. Prince anasema nataka uondoke, huku mtoto anasema tuondoke wote. Mr. Peter C, Mungu anafanya kazi. Huku Ule anataka kutoroka nyumbani kwao, anakutana na mama yake, anaingia, anamuuliza Kambli, wapi unaenda? Akajiumauma kisha akasema anakwenda kumtembelea bibi, ni muda mrefu sijamuona, nimemkumbuka sana. Oh, bibi yako atafurahi sana kukuona, lakini si ushamtaarifu baba yako? Sijamtaarifu, ila anakwenda kumjulisha sasa hivi. Unatakiwa umwambie babako kwanza. Naenda mama. Nenda, yuko nyuma ya nyumba, nenda kumwambie kwanza. Ule akapata nafasi ya kutoroka, akawa anageuka mama yake asije akamshtukia. Baada ya siku kadhaa kutembea msituni, mwisho wa siku akaingia katika jiji la Lagos. Baada ya kushuka kwenye pikipiki, dereva Peter C akaja akawapokea na kuingia kwenye gari kwa mara ya kwanza na kuwapeleka mpaka nyumbani kwa Peter C. Mwamba akamfungulia mlango Ule. Ule akashuka, akawa anashangaa tu, anaona kama ndoto vile. Akamwambia njoo huku, na kufungua geti na kuingia naye ndani. Walipoingia ndani, Ule akawa analishangaa gari iliyokuwa ndani, huku mdogo wake Peter C akampokea mabegi. Kisha mwamba akaenda kumshika Ule mkono na kutaka kuingia naye ndani. Dadake akamuuliza, wewe umekuja na nani? Akamwambia, we hebu tulia, huyu ni Kambli. Kambli, huyu ni Zara dada yangu. Kambli akapiga magoti kumsalimia, akasema pana ai. Kambli akasema, Peter C, niko wapi hapa na hii ni nini? Hebu tulia, hii ni nyumba yangu, usiogope, umesikia? Mara akatokea mama yake. Oh, Peter C. Peter C akamkumbatia mama yake. Mama yake akamuuliza, na huyo ni nani? Akamwambia, mama umesurprise nini? Akasema hapana, wewe umejaa ma surprise. Akamwambia Kambli, huyu ni mama yangu. Akawasalimia. Mama akasema njoo tuingie ndani. Kambli akaogopa, akawa anakimbia. Peter C akasema subiri, usikimbie. Kambli akaanza kuomba msamaha, samahani kama nimekosea lolote, naomba nirudishe kwa watu wangu, samahani, nakuomba sana Peter C, hujafanya kosa lolote, nishakwambia kuwa na amani, hii ni nyumba yangu, siwezi kufanya chochote kwenye nyumba ya Mungu. Kambli, nishakwambia mimi sio Mungu, mimi ni binadamu kama wewe. Mama na Zara wakawa wanashangaa tu. Alipoingia ndani, Kambli akashtuka, akamuuliza kuna nini? Akamwonyeshia kule, angalia kule. Akamwambia come on, ile ni television, sio mizimu. Akamwambia Peter C, usinifanyie hivi jamani. Mama akamwambia mpeleke akagusa akahakikishe. Kambli analia tu. Akamwambia huyu mgeni jijini mama. Mama amwambia usiogope, njoo uguse mwanangu. Kambli akapiga magoti anaogopa. Mama akamwambia njoo uguse, au unataka niguse mimi kwanza? Akasema ndiyo. Mama akaenda akagusa na kumwambia njoo na wewe uguse, na kumshika mkono na kwenda kumgusisha. Umeamini eh? Hebu mpe hagi. Mama akashamuona kama toi sasa. Mama alipomwacha sebleni, Kambli akawa anashangaa TV. Mara mchumba Peter C akaingia akashtuka. Kambli alipogeuka akapiga kelele, mama!
Wakarudi sebleni, Peter C anamuuliza nini tatizo? Akamwambia angalia zile nywele. Kumbe kila mtu anamwogopa mwenzie. Akamuuliza kwa nini avae kama hivi? Akamwambia sababu ni msichana wa kijijini. Mama akasema najua kilichotokea, ameogopa kwa sababu za zile nywele, na yule kaogopa huyu alivyovaa, na mimi naogopa sijui itakuwaje. Mchumba Peter C akamuuliza umewezaje kuja naye mpaka huku? Mwamba akamwambia baby come on, nilikuwa najaribu kutimiza ndoto zake za kufika kwenye big city, ni hivyo tu. Hata hivyo kwao ni watu wazuri tu. Mchumba akamwambia vyote unavyosema ni upuuzi tu, bado hujajibu swali langu. Akamuuliza swali gani ambalo sijakujibu? Anafanya nini hapa? Akamwambia nishakwambia. Hapana, umeniambia story tu. Mwamba akasema sina muda wa kuzungumza. Akamuuliza je, umelala naye? Mwamba akamuuliza nini? Umenisikia? Umenisikia tena vizuri. Mwamba akamwambia sijalala naye na kumwomba msamaha. Nandi akasema sawa, ila naomba umrudishe. Mwamba akasema haiwezekani, kwa sasa ni mapema. Oh, kumbe mimi naondoka. Utapofanikiwa kumrudisha utanipigia simu. Na kunyanyuka zake. Wakiwa mezani, Kambi anashindwa kutumia uma wala kisu, ikabidi atumie mkono tu. Mwamba akamuuliza chakula kitamu eh? Akajibu kitamu sana. Baadaye Mwamba baada ya kunywa naye waini akamletea nguo na kumwambia naomba kesho uvae twende sokoni. Kambi akaziangalia akasema hiki nini? Kwani nguo zangu zina tatizo gani? Akamwambia hazina tatizo, nazipenda nguo zangu. Hebu simama kwanza. Aliposimama akasema elwa, hebu geuka kidogo. Akaambia umetisha, hebu kaa chini na kupeana mikono. Kambi akamuuliza Mwamba, hivi yule ni nani aliyefanya nipige kelele? Ah, yule ni Nandi. Samani sana nilisahau kukwambia yule ni mchumba wangu. Akamuuliza una maana gani? Ni mwanamke ninayepanga kumuoa.
My fiancé is the person I plan to marry.
Kambi akashtuka, akamuuliza unataka kumuoa yeye? Ndiyo. Je, kuna tatizo lolote? Akasema niko sawa. Kumbe kaumia. Mwamba anasema tabasamu na tunywe, nataka tutoke out. Akamwambia hebu smile na unywe. Usiku Kambi akawa anawaza tu, kaambiwa ataolewa Nandi na sio yeye. Akaona amepoteza muda bure wa kutoroka kijijini na kuja mjini kushangaa mataa. Mwamba asubuhi akavaa kitamaduni ili aweze kutoka na Kambi. Akamwambia mama, unaona nilivyopendeza? Mama anamuuliza uko sawa kweli? Kabila lako alivai kama hivi, kwa hiyo usizalilishe kabila la Yoruba. Kambi akamwambia mama, mbona anaonekana vizuri tu. Upande wa pili Urema kumbe naye katoroka na kuja mjini, akawa anaogopa kuvuka barabara, na huku Kambi anaogopa akipishana na magari anakwepa na kupiga kelele. Wakafika sokoni, Mwamba kwa mbwembwe akashuka kwenye gari na kwenda kumfungulia mlango, akamwambia shuka Marikia, na kumshika mkono na kuelekea sokoni. Walipofika sokoni, watu wakawa wanashangaa jinsi walivyovaa. Wakafika soko la mbuzi na kununua mbuzi. Mara Urema akatokea akawa anawafananisha na kuwagusa, wakashtuka. Oh, Urema! Wakakumbatiana. Wewe unafanya nini huku mjini? Akasema nimekutafuta kila sehemu. Ah, mbona uniambii kama unakuja huku? Kambi akamshika mkono Peter C. Urema akamuuliza kwa hiyo huu ndio mpango wako eh? Wakawa wanagombana. Mwamba ikabidi watoe sokoni na kuondoka nao. Upande wa pili Urima yuko kwenye gari naye anakuja mjini. Walipofika dereva akashuka akamwambia, madam, hebu nipatie pesa yangu. Akamwambia sina hela mimi. Mimi nimekwambia nipeleke mjini kamaone Big City Man. Umeniita sasa, shida iko wapi? Hebu acha kunichanganya, umesema nikulete kwenye Big City. Ndo hapa, nipe hela yangu. Akamwambia nipeleke kwenye nyumba ya Peter C. Mwamba akamwambia umechanganyikiwa nini? Akamwambia hebu acha kuniita chizi. Jina langu ni Urima Ikobilo kutoka Umas Kingdom. Ukijaribu kunisimamisha tena nitakuonyesha. Mwamba akasema hebu jiheshimu wewe. Vyovyote nitavyokuita mimi nataka hela yangu. Urima akatafuta pa kuweka vitu vyake na kumwambia, nadhani mama yako hajakufundisha kuwaheshimu wanawake. Ngoja nikuonyeshe. Akamtia roba na kuanza kumtia makofi. Ngoja nikufundishe mimi ni Urima, na kumtia makofi ya kichwa. Baadaye huku nyumbani Zara yupo kwenye TikTok anashangaa kuona video ya Urima akipigana. Ikabidi ampigie kaka yake Peter C. Peter C huko anahangaika na ule na Urema kuwashanisha wasigombane. Alipoingia kwenye gari na kupokea simu, Zara akamwambia kuna msichana amevaa kama Kamri ameingia mjini na kupigana na dereva akikataa kulipa nauli. Akamuuliza wewe uko wapi? Niko nyumbani. Sasa wewe umejuaje? Mbona ina trend kwenye social media? Kwa sasa iko stand, anaonekana amepotea. Ikabidi Mwamba ageuze gari na kumfuata Urima, akamkuta bado anagombana. Dereva anataka pesa yake tu. Urima akamkumbatia Peter C. Akamwambia subiri kwanza, kwa nini unapigana naye? Hana akili yule. Mwamba ikabidi atoe hela na kumpatia dereva. Akamchukua Urima na kumpeleka kwenye gari alipopaki na kumuingiza ndani ya gari. Kwenye gari ni fujo tu. Baadaye mama akaita rafiki zake Peter C akawaambia, nimejaribu kuongea na wewe hujanisikiliza, labda rafiki zako utawasikiliza, na kuondoka zao. Wakati wanazungumza, warembo wakaingia, washikaji wakasimama, hawa ndio warembo wazuri, mbona unawaficha? Mwingine akasema nashindwa hata kuelewa, huyu ni type yangu kabisa. Mwamba ikabidi wawafukuze, akamwambia tokeni, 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 tokeni. Mwamba anasema tutakuja tena. Asubuhi mapema Nandi akaja akamweza Peter C, huu ni upuuzi gani? Akachukua simu na kutazama, kisha akamwambia baby, usifikirie vibaya, niamini. Nikuamini? Nikuamini nini sasa? Kwa kuleta wanawake wasiojulikana na wanatoka wapi? Nandi akawaka sana, akamwambia kwa hiyo mimi sikutoshelezi, hebu naomba nisikilize. Akavua pete aliyomvisha na kumwambia it's over, na kuondoka zake. Mwamba akamfuata na kumshika mkono na kumwambia haya yote ni kwa ajili yetu. Nandi akamuuliza sisi, hujawahi kusema chochote kuhusu sisi tangu ulivyorudi kutoka kwenye utafiti wako? Hujasema chochote tangu ulipowaleta hawa wanawake kijijini, wamechukua akili yako. Kambi akamwambia Big City Woman, tafadhali jitulize, Peter C anakupenda sana, Hebu naomba msikilize, hatutaki kuvunja mahusiano yenu mliyoyajenga miaka mingi. Kiukweli hatufurahii. Tafadhali usimwache. Mr. Peterson ni mtu mzuri sana, hauna haja ya kumwacha, tafadhali. Urima naye akasema, tusamehe kwa namna yoyote ile kama tumekukwaza. Sisi tulitaka kujua tu ni jinsi gani Big City lilivyo. Tumetoka kwenye kijiji tusichojua kinachoendelea huku mjini, lakini Peter C ametusaidia kutimiza ndoto zetu. Tunakuomba usikasirike. Mwamba akakaa chini haelewi. Nandi akamwangalia na kumwambia, nitarudi wakishaondoka. Nandi akasepa zake. Asubuhi Mwamba anakwenda kuangalia Ure, Urima na Urema, akashangaa kuona hawapo chumbani kwao. Akaangalia paka chooni hawapo. Akarudi kumuuliza mama yake. Zara akamwambia labda ameona hawana umuhimu wa kubaki hapa na kuamua kurudi kijijini kwao. Akamwambia hivi wewe una akili? Na kuamua kwenda kuwatafuta. Kumbe huku warembo washaamua kuondoka na kurudi kijijini kwao kwa miguu, sijui atafika lini. Mwamba akawa anatafuta kila sehemu, mwisho wa siku akafanikiwa kuwaona na kupaki gari pembeni na kuwakimbilia. Alipowafikia akaenda kumpiga kisi Kamri na kumpigia magoti. Akamwambia kitu usichokijua, sikutaka kufanya hivi, ila nilikuwa nahofia familia yangu, lakini sasa hivi sijali watasema nini. Ni wewe ninayekutaka na ninayekupenda Kamri. Huwezi kunipenda mimi. Nandi yupo kwa ajili yako, sio mimi. Mwamba akamwambia wewe ndio kila kitu kwangu, na kuomba. Hapana, siwezi. Uri ule, hebu tuondoke. Wakamshika, unaenda wapi? Hili ni jiji kubwa, utapotea. Urima akamwambia usende popote, huyu ndio mtu uliokuwa unamtaka, tafadhali usiondoke. Mimi siwezi kufanya uwe na furaha, nawezaje wakati una hasira na mimi? Ule akamwambia nani kakwambia hana furaha? Wewe ukiwa na furaha na sisi tunakuwa na furaha. Kamri si unamtaka na anakutaka, hebu basi tuondoke. Mama akasema welcome the bride and grooms. Mwamba akiwa kwenye suti huku Kamri akiwa kwenye shera, Urima na Urema wakiwa wameshikana mikono na wasimamizi wenzie, wakawa wanasherehekea harusi ya Kamri na Peterson. Na huo ndio mwisho wa hii movie inaitwa Three Sisters Fighting in the River. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na comment channel yetu ya African Flix.